Visa vya mauaji yanahusisha wanandoa pamoja na wapenzi yamezidi kuongezeka nchini, ambapo katika mtaa wa Kisiwani kata ya Mhandu jijini Mwanza watu wawili wamepoteza maisha baada ya Fungo Mayala kumuua mpenzi wake Hamida Joseph na kisha naye kujiteketeza kwa moto ndani ya nyumba. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne amesema kabla marehemu Mayala kutenda unyama kumpiga Hamida na kusababisha kifo chake, alifunga mlango na hivyo kusababisha majirani kushindwa kutoa msaada.
Huyu bwana ambaye nimemtaja alikwenda nyumbani kwa huyu binti ambaye ndiye alikuwa amepanga chumba kile, na kumekuwa na mgogoro wa muda mrefu, na siku za karibuni alikwenda pale akafanya fujo na shauri likafikishwa kwenye mahakama ya mwanzo. Na jana huyu binti kwa sababu ya mambo ya kifamilia alienda akalifuta shauri lile. Bwana akarudi nyumbani, lakini ilipofika majira ya saa 12 wakaanza kufanya ugomvi mkubwa.
Kamanda Muliro amesema chanzo cha mauaji hayo ni mgogoro wa kimapenzi.
Alimkaba yule mama na kumpiga, baadaye akasababisha kifo chake, na yeye akaamua kuwasha moto chumba kile ambacho alikuwa amepanga huyu dada, na yeye akaweza kupata madhara makubwa yaliyotokana na moto pamoja na kukosa hewa. Kwa hiyo wote wakawa wamefariki.